Wapi? Tiger Baba. Yo, bwana mtazamaji wangu wa Zamo TV, tumerudi tena hapa baada ya mapumziko mafupi. Of course nimekwambia tutakuja hapa na wageni kama mnavyowaona hawa, tutapata kuwajua wote siku ya leo. Sasa mimi nahitaji utazamaji wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante sana kwa walio share comments zao hapa, tutazisoma. Kimada chetu kinasema kwamba kutrend ni kipaji au connection. Hao wote ni wasanii. Tuanzie kwako. Mambo vipi?
Aise poa, fresh kabisa.
Kama kaa. Unadhani kutrend ni connection au ni kipaji? Of course nipo na wasanii hapa, mnaweza mkaniambia mpaka mlipo nyie hapa kwa ile level mliofikia, sawa eh? Mnatengeneza jina kwa watu, labda mnapata shows kwenye sehemu mbalimbali, labda ni harusi, labda ni nini, lakini mnatambulika kama wasanii mpaka nyie kufikia hapa. Na tuongee kwa upana zaidi na kwa wale wengine waliotoboa tayari, mnadhani kutrend ni kipaji au connection? Kianza hapa na Suma.
Okay, kabla sijalijibu hili swali, ningependa nijue unauliza kwenye engo ipi, aidha labda ni propose au ni oppose. Umeona? Sababu kwamba mziki, swali linasema kwamba kutrend ni kipaji au connection.
Au connection. Ya, kwa mtazamo wako.
Umeona? Kuna watu wana vipaji na wana kwenye ile career yao ya mziki kwamba kutambulika ndio kutrend pia.
Yeah. Ndio.
Umeona? Sasa wanashindwa kutambulika ila uwezo wanao kwa maana ya kipaji.
Kipaji kipo,
Ila anashindwa kufanyaje?
Kutambulika kwa watu.
Kutambulika kwa watu. Umeona? Sasa watu wasanii wanaimba, wanafanya kila aina ya nyimbo nzuri na nini, lakini ule ubunifu wa mtu pia unaweza ukamfanya mtu akatrend. For example, kuna wasanii wametrendi, achana tu na wakuimba, kuna wengine hata hawa kwa content creator. Kwa mfano ukija kwa kwenye content creator naweza nikakurudisha, kuna jamaa anaitwa yule jamaa, huyu jamaa wa Mbeya huyu anaitwa nani? Anachekesha chekesha, ni comedian.
Comedian au huyu wa kwa nani wa kwa
Kipindi ameanza kuna clip moja ilikuwa tu inatambaa mtandaoni, anakimbia huko anajirekodi. Nini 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 vile. Alitrend tayari akawa na maarufu pia, akaanza kupiga hela kwa njia hiyo.
Njia hiyo.
Umeona? Kwa hiyo hata tena ukirudi kwa wasanii, naweza nikakukumbusha tu kuna dogo mmoja, rest in peace, anaitwa Asismela. Ni msanii wa Singeli.
Yeah.
Aishawahi kuimba ile nyimbo inaitwa Mama, anamwimbia mama yake kwamba amefanikiwa, mama yake ndo akafariki. Umeona? Alikuja na hiyo idea tu, akaimba tu kawaida, hakuwa na lengo labda la kwenda viral na nini na nini, lakini alikuta ile nyimbo imewapendeza watu wengi na wengi wakaipokea kwenye kila platform, ikawa inafanyaje? Imekuwa placed there. So
2020 ngapi hiyo?
sikumbuke ni nahisi ni 23 yule Kasmela.
23. Yeah.
Umeona? So kipaji pia kinaweza kikakufanya ukatrendi. Pia connection pia zinaweza zikakufanya ukatrendi. For example, sasa hivi tunamuona nani? Tunamuona Dogorema.
Dogorema.
Hana kipaji cha aina yoyote, ila connection ya yeye na Doto Magari na
Dogorema. Yeye tunaona kwamba anajipambania na Doto Magari anaposti kwamba anasema, anaonyesha kwamba yule dogo ana kipaji na uwezo anao. Unaposema kwamba hana kipaji inamaanisha umeenda kinyume tena na mwamba.
Kipaji inamaanisha ni nini? Mtu yeyote mwenye kipaji ni lazima akitendee yani akifanyie kazi, kwa sababu mwisho wa siku iko kipaji kitakuwa ni kazi. For example, mimi naweza nikaa nikajua najua kuimba, au wewe pia unaweza ukaimba, umeona? Lakini kwa nini wewe ukiimba wewe melody zile zile ambazo nitaimba mimi, nitasikika tofauti na wewe utasikika tofauti? Umeona? Ni kwa sababu mimi nimebase na kile kitu na ninajifunza, umeona? Ila wewe unajua, umeona? Sasa ukirudi kwa Dogorema, Dogorema kipaji cha kuimba anacho, ila ubora wa kazi anayoifanya hana.
Ndio. Ubora hana ila kipaji.
Yaani kwa wasanii, na hapa naongelea kwa mtu ni msanii yoyote, ukimwambia hiyo kitu atakuwa anajua. Yaani ni mtu anaimba tu kawaida kwamba anabebwa na uwezo wa studio, umeona? Lakini ukimwambia imbe hapa live Anakuwa hana toni ya aina yoyote.
Ijumaa ya leo tunapokea EP yake. Ana EP anatoa leo Ijumaa. Umejiandaje kuipokea hiyo EP?
Mimi nitaipokea sana kwa sababu ni msanii kwanza, namkubali na nampenda. Unajua kwa nini nampenda? Ninampenda kwa sababu ni mtu ambaye amethubutu kufanya kitu. Umeona? Yaani though uwezo wake ni mdogo wa kuimba, lakini amethubutu sana, kwa sababu wasanii ambao hawajui kuimba ni wengi tu. Kwa mfano akina Shilole. Umeona? Yaani sio kwamba na simheshimu, lakini alijifunza na akaweza. Kwa hiyo naamini hata huyo Dogorema kazi atakazokuja kuzifanya tena zinaweza zikawa zina ubora, kwa sababu tayari kashaingia na ameanza kuwekeza kwenye kazi zake. Kwa hiyo kidogo atajitahidi kufanya mazoezi maybe ya kuimba na nini na nini. Mwisho wa siku atakuwa sawa, atanyooka. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Sawa. Sawa kabisa. Mpe mic sister hapo nimpate kidogo. Ameongelea hapa kwa upande wako, naomba unielezee na uniambie kwamba ni njia gani mtu atumie, sawa, ili kusudi aweze kufikia malengo yake. Tukiangalia hana kipaji na hana connection. Hana kipaji na hana connection.
Ah.
Yeah, huna connection.
Sasa yani hapo inakuwa ni ngumu sana kwa msanii mwenye kipaji alafu hana connection. Labda tunasubiria muujiza wa Mungu, kwa sababu unaweza ukaandika nyimbo zako, katika hizo nyimbo moja labda ndio ikakutrendisha yako na ukawa unaimba vizuri sana, lakini sasa inategemeana, ila kama kuna mtu ambaye anaweza kushika mkono na nadhani unaweza ukafikia malengo yako, lakini hivi hivi tunasubiri mkono wa Mungu.
Na umeanza muziki mwaka gani?
Ah, zamani 2008.
Zamani. Bana, noma sana. Tupo na mdada hapa, msanii huyu. Amesema unaitwa Lydia, jina la usanii Diamba.
Naitwa Lydia Juakali, naitwa Diamba jina la usanii. Yes.
Ameanza muziki 2008, leo ni mwaka
Mimi nimeanza kuimba na miaka 11.
2011 umeanza usanii. Mpaka leo unaimba tu.
Mpaka leo.
Na usha labda kufika level ya kutrend?
Ah, nimetrend sana kipindi kile na shiriki Sengeli Master Search. Yeah.
Kwa level za kitaifa bado.
Hapana.
Na una mpango gani labda?
Yaani hapo kama mimi kwa vile sina mtu wa kunishika mkono, nasubiri muujiza wa Mungu.
Ndio tunarudi kwenye mada yetu kule. Kwa hiyo hapo huna connection au unasubiri muujiza wa Mungu?
Nasubiri muujiza wa Mungu.
Nasubiri muujiza wa Mungu.
Yes.
Tumpate hapa brother. Brother naye kwa upande wako.
Naam.
Umesema unaimba R&B melodies, mtu wa melodies.
Ya Bongo Flava hizo ya.
Umeanza lini labda ku fight?
Mimi kujiingiza kabisa katika mziki nimeanza 2023, mwaka juzi ya mwaka juzi.
23. Mwaka juzi tu. Mko na mdogo wenu jamani. Mdogo wenu. Sasa ndugu yetu wewe kutrend vipi? Una mpango wa kutrend lini? Kwa mziki unaofanya?
Kusema kwamba ni lini, ni majaliwa, hata kwa sasa, wakati wowote ambapo Mungu atapenda. Ya tatrend.
Utofauti wako wa uandishi wa mashairi na uimbaji unadhani una utofauti gani? I mean, kwa uandishi wako wa mashairi, kwa uimbaji wako na wasanii hawa wanaofanya sasa hivi muziki kama unaofanya wewe.
Kwamba tofauti ya utofauti upo, utofauti upo.
Okay.
Kwa sababu gani? Yaani tuseme kwamba jinsi ninavyoimba mimi au labda na anavyoimba mtu fulani lazima iwe tofauti. Kwa hiyo tofauti lazima uwepo.
Upekee wako sasa.
Naam.
Upekee wako. Kitu ambacho unacho wewe, unajua kabisa bana yeye, mimi nikisimama hapa Lord Keys na upekee wangu huu, yani nikipewa hata stage, nikifanya nini, nikipewa beat, kwamba kuna kitu ambacho ninakifanya mimi kama msanii ni cha upekee kabisa.
Au
Msanii mwingine kama anacho basi ni kidogo sana, ila kwangu bado.
kitu cha upekee. Kitu cha upekee ni namna jinsi ninavyoimba mimi mwenyewe.
Unavyoimba.
Jinsi ninavyoimba mwenyewe.
Tutaona hapa, au sio? Uko tayari kwa performance lakini?
Hakika.
Okay, mtazamaji wangu tupitie maoni hapa, then tukirudi tunamaliza na brother hapa, tutaona performance zenu. Kwa Instagram anasema, anaitwa Simon Peter, anasema kwamba kutrend sio kipaji wala connection, but kutrend ni ile kuonyesha people kitu ulichokuwepo nacho kwa watu wakakipokea na kukufuatilia in deeply, na vile vile yanategemeana na Kitu kinaitwa msaada kutoka kwa mtu maarufu ili kuonyesha hicho ulichonacho kwa watu. Ndio muongelea hapa nani Dogorema eh? Yeah. Lakini anaitwa Mimi Gunzi anasema nyota mkuu. Bwana kutrend pia ni nyota eh?
Ndio muujiza wa Mungu.
Miujiza ya Mungu hiyo naisema. Anaitwa I am Lee anasema ni algorithm. Algorithm mnaielewaje hiyo? Au changamoto?
Hizi natufahamu labda tujue sasa, tujue anamaanisha nini, maana shule nyingine chache.
Anaitwa Kizi anasema kwamba ni struggle ya mtu mwenyewe. Hey, ni kipaji. Yeah, amini kwenye connection. Lakini anaitwa Salome John 221 anasema vyote.
Unaona hata yeye ameona.
Lakini huyu wa mwisho anaitwa Official Adike 2 anasema kipaji. Naona my brother kule,
Yes.
labda uniambie kwa upande wako unaelewaje ukisikia neno kutrend?
Mi kutrend huwa naamini ni mtu jinsi tukio alivyolifanya. Kwa mfano msanii, najua kutrend ni matukio.
Yeah.
Unaweza ukatoa ngoma kali na usitrend, ila kuna mwingine anaweza akapiga ngoma fulani tu ya ajabu ya kawaida, lakini akatrend.
Hapana.
Umeona? Mimi naamini katika hiyo.
Of course nyie watu wa rap nyie bana, huwa kuna vitu mnatuchanganya sana wakati wa michano. Hivi kwenye freestyle, unapokuwa kwenye freestyle ni kipi unazingatia haswa ili kusudi uzidi ku maintain uendane na beat?
Cha kuzingatia hasa ni beat.
Beat.
Yaani usitoke nje ya beat.
Usitoke nje ya beat.
Yeah.
Uwezi ukaingiza mawazo mengine ukatoka hata kidogo labda.
Hapana, inatakiwa uwe ndani ya beat afu utoe punchline kali ambayo hata mtu akisikia anasema kweli wanafanya kitu.
Anafanya.
Yes.
Bwana brother hapa ametuambia anaweza kupita na beat lolote. Mimi nadhani hapa ni mwisho wa mjadala wetu. Yeah. Of course kutrend ni kipaji au connection. Tumeangalia kwa pande zote mbili. Wasanii hapa wameelezea kwa upande wao, lakini pia tumegusa masuala ya nje kidogo na usanii. Tumesikia hapa brother akatuambia kuhusu kiki na ina faida kwa msanii, ina hasara kwa msanii. Asante kwa wewe ulio share maoni yako kwa upande wa Instagram. Sasa tunaenda mapumziko mafupi, then tukirudi hapa tutakuwa tuna performance za wasanii. Tumesikia hapa kuna watu wanapiga R&B hapa, nyimbo za kawaida, kuna watu wana rap hapa na kila beat utakayompa, yaani yeye hajalishi ni nini, na tunataka tuone maana kamili ya majina yao, au sio? Hii hapa ni Zamo TV, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment na kushare video hii hapa. Tiger! Wah, noma sana. Leo mjengoni pamoto kinoma noma. Tumerudi tena kwa mara ya pili. Ni muda wa performance baada ya mjadala mfupi, ni muda wa kupata burudani, au sio?
Ah.
Wasanii mko na energy?
Yeah.
Mko na energy?
Yeah.
Sound zikoje hapo? Kuna mtu anahitaji labda maziwa, mayai.
No, uzuri sio mashindano. I can do tulichojaliwa kwa leo, kwa hiyo
Ndio. So, tuanze kwa upande wako Suma.
Naam.
Unaweza uka let me surprise you. Tupite na kipindi chetu.
Yeah, kiredio.
Au kuna kipi umetuandalia?
Yeah, of course nilikuwa nataka nionyeshe tu hadhira kwamba naweza nikafanya chochote. Sasa nilipenda ni perform kuna nyimbo yangu mpya moja, alafu pia niwaoneshe vipi naweza kurap kwa kupitia freestyle.
Yeah, hebu mwanetu atuonyeshe bana. Nataka utuchane kipindi chetu cha Kiredio.
So nitaanza, sijajua sasa nitaanza na ipi, yani kwamba nianze na nyimbo yangu au nianze na
Tuanze na michano. Michano ya freestyle, then tupige nyimbo yako.
Okay. Yeah.
Tuame.
And how tunasimama?
Biti lolote tunapita au?
Piga tu beat.
DJ Tiger, lolote mwanangu.
Yeah. Soma Bastola. Yeah. Ronnie Freestyle, sema kile dio.
Wapi? Kile dio.
Sema kile dio.
Wapi kile dio?
Sema kile dio.
Oya kile dio.
Sema kile dio.
Oya kile dio.
Yeah. Hapa nimekuja kwenye radio.
Najua kila siku mko semi you. Kipindi kinaitwa Radio. Anything, everybody know. Ni noma, mimi sipendi hata kugeza. Ila bini huyu sasa ndo dereva. Anaendesha tabiriki kama pweza. Ni hatari na mfukoni ana pweza. Hapo pale kuna DJ Tiger, ni noma huyu mwana ni msela wa faida. Kwenye beat ni hatari, ni rider. Cheki huu mziki anavyofanya na ngamiza. Sasa leo nimekuja kipindi kinaitwa radio. Yo beat, yo yo yo.
Sema kile ndio.
Yeah, yeah. Kile dio.
Sema kile ndio.
Yeah. Kile dio. Yeah.
Bado na upepo, bado na upepo.
Yeah, yeah. Yeah, upepo upo tena, upepo wa kutosha. Msetu sije kupotosha. Mimi ni hatari, uliza ninakotoka. Kama uliza hata DJ Tiger, DJ Tiger, Music Rider, Music Rider, DJ Tiger, DJ Tiger.
Noma sana. Mwamba anaimba lakini anaimba hizi kawaida hizi R&B kila kitu.
No, kila kitu. Mimi naweza nikaimba hata kwaya.
Lakini hata kwaya.
Yeah.
Nyimbo inayo introduce leo ni nini?
Kuna nyimbo yangu tu nataka niwaoneshe how Mbosso I am.
Wewe ni Mbosso. Umeanza umetuonyesha rapping hapa, lakini pia wewe ni Mbosso.
Yeah.
Wapi?
Nasema huyu hapa tena, baby ndondondo, nimedunduliza sijatoka bule, vijisamaki nilipata, pokea pokea, kisha tutoe dongo akushiba tuwe tulale, hata likimisi kile kitu my dear, my dear, wendo presha control, city city motorola, shapuka umechora kwako, wendo kituo cha mwisho, nitabaki kwako leo na kesho,
Anaitwa Suma. Wapi? Wapi? Nitabaki kwako.
wendo kituo cha mwisho.
Nitabaki kwako. Nitabaki kwako, nyimbo ya kwake Suma soon. Soon atalilizi hapa kwenye YouTube yako eh?
Yeah, nitarelease. Sio tu YouTube, itakuwa kwenye platform zote.
Audiomack Boom.
Yani kila kitu.
Ah, wale watu wa mapenzi bana. Tu.
Zeni hiyo nyimbo itakuwa kwenye EP yangu ambayo natarajia kuifanya mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tarehe 27.
27.
Hapa hapa wilayani, ukumbi utakuwa Maengela pale. Kwa hiyo everybody knows tunatakiwa tukutane pale, then to hang out, tupate kilicho bora zaidi.
Utaratibu wa tiketi nini, tuanze kuoda mapema.
Utaratibu wa tiketi tutawapa taarifa kuanzia nahisi Ijumaa tu zitakuwa tayari na tutaambia itakuwa ni kiasi gani, maana kuna VVIP, kuna Platinums na kuna VIP kawaida na mzunguko, wale wanangu wa vitu vya machungwa.
Chochote mzee wangu, tumalize tuingie kwa mwamba hapo.
Chochote mimi nakubali sana na nimekubali nimefurahi sana, nimeona mchango wangu katika sanaa na mmeniita. Niwashukuru sana na Mungu awajalie.
Yeah.
Mzidi kukua kila siku.
Yeah.
Yeah, ni hilo tu.
No. Nimemaliza kwa Mbosso Khan, mtu wa maradha yake, nitabaki kwako. Goma noma sana, nimeikubali of course. Ehe, tuingie kwa Lord Kiz hapo. Unataka utupe nini labda mashabiki zako leo?
First kuna ngoma ambayo tumefanya na jamaa zangu. Inaitwa Da.
Da.
Yeah.
Tuone kidogo ladha yenu ilikuwaje. Nyimbo inaitwa Da ya kwao, ilikuwa wengi eh?
Yeah, tulikuwa wengi. Ilikuwa mimi Lord Keys, mwanangu, jina la gang, and Girls Gang.
Gang, jina la gang. Girls Gang.
Yeah. Oya party after party leo mitaa ya Masaki.
Wapi?
Nina.
Yo.
Mikasi, aso mikasi hadi mitikasi kimaliza kunyopo basi panda juu ya batiani, kwani kuna nini kwenye hii dunia?
Anaitwa Lord Keys.
Unachozani kimebakia. Ichikene kama so friends. Kwani kuna nini kwenye hii dunia? Unachozani kimebakia. Kama so friends.
Inaitwa Da na wana wamepita nayo hapa. Kwa saidi yako labda chochote, hiyo nyimbo umeshaachia na nini?
Yeah, hiyo ngoma tumeshaachia.
Mtu anaweza kuipataje?
Tumeshaachia. Mtu anaweza akaipata kwa kusearch Girls Gang. Ya pale Audiomack.
Audiomack.
Yeah.
YouTube.
Audiomack. YouTube ndo tuko kwenye process. I think leo au kesho naweza nikaiweka pale.
Baada ya kipindi.
Baada ya kipindi pale naona ya ni baada ya kipindi hapa hivi ili mambo yaende vizuri zaidi.
Hebu tumalize baada ya kipindi bana, watu wameshaiona. Baada ya kipindi. Okay. Naomba tumalizie hapo kwa side ya dada Diamba.
Yeah.
Yes.
Upo na energy ya kuperform lakini dakika moja unaweza ukatupa mashabiki wengine zaidi ya wanaokutazama hapo.
Dakika moja.
Dakika moja.
Okay.
Biti yoyote au unapita hivyo hivyo?
Wakati mwingine unapokea simu zako na kuangalia. Aha. Yani bila uoga na watu wako mnaongea, huenda sikufai sawa, ila usinifanyie vibaya, mikwako ndege nshakata mbawa sipai. Nipunguze mateso, maana nami nilizaliwa kama wewe, kama wewe. Oh, nione huruma nami na moyo kama wengine pia niliumbwa kama wewe. Ah, lakini husikii, husikii la mchungaji kanisani wala la mwazini swara huliamini. Balasesa, balasesa, tulianza kama mti. Tunapatikana kwa jina la Diamba Official.
Diamba.
Ukiandika tu hivyo utakutana na kazi zangu. Yes.
Mwisho chochote kwa mashabiki?
Nawapenda sana na mtegemee vitu vizuri kutoka kwangu.
Noma sana bana, noma sana, noma sana. Uliniahidi unaweza kupita na biti lolote bwana.
Ya tufanye Moja tuone inakuwaje.
Tufanye lolote. Tufanye lolote. DJ Tiger una nyimbo ya Mario ha ha ha. Izimie mwanangu afanye jambo.
Umepiga buti kali hapo, suru kali, una iPhone si Samsung, Google Pixel, sasa suma hili atupia royo, ukimtazama yupo simpa luko nolio, anaitwa nani? Ah, kumbe Rodi Wiz kapiga miwani kifani macheni kichizi Media ama Diamba anajua kuimba kila nyimbo yeye inambamba.
Wapi?
DJ anagonga ngoma amenibamba.
Twende. Twende.
Nataka uchange beat nionyeshe ndivyo ndo mwamba.
Twende.
Mwamba anashangaa kutoka mimi Mwanza na kurupukia kipindi sema nuni sio mziwanda na sasa foka hizi wapi utapata na hata na beat hizi na hizi, ndo maana na chizi kucheza kwa amenikaa kipizi dundo kali mambo hatari, ndo maana sometimes
Tunataka ujitambulishe kwa platform zako wapi na wapi kwa jina lako kwa hilo hilo beat tumalize kabisa.
Okay, poa.
Anajitambulisha kwa unampataje Instagram wapi, labda YouTube wapi, platform zote.
Akaunti TikTok sina akaunti pale, Twitter sina akaunti, hata Facebook michano ni mingi na nakosa hata buku. Kisapoti yapo na kipaji natokea Kariakoo sawa hali haji, hata kama ukinijaji sina maji, afu nahisi kiu alafu sioni hata jagi. Teta, kwanza umedamshi, una kauli safi wala hauna tamatusi. Nani pameandikwa kiredio sasa sijui.
Hapa tukiwa tunamalizia hapa, nipende kukumbusha kwamba wadhamini wetu wa kipindi hiki cha Kiredio, Mwamba akasema hii platform bana itakuza vipaji vingi. Yeah, Mwamba ka appreciate cha kwanza. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana Infinity Studio, tunawashukuru sana Mzuma Printers, tunawashukuru sana Ewas Creative Solution ambao wamehakikisha kwamba kipindi hiki kinafanyika, au sio? Hawa ndio wadhamini wetu. Mzuma Printers hapa hapa ndio Infinity Studio anapatikana Sengerema kabisa, hapa kanisa la KKKT. Ukifika tu mjini ukiulizia Mzuma Printers ni wapi, hapo hapo pia ndo Infinity Studio inapopatikana. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi ulikuwa nami presenter wako BIWB04, presenter Bei Asubuhi. Napatikana Instagram kwa jina hilo hilo, napatikana pia TikTok kwa jina hilo hilo. Follow katika platform yetu ya Zamo Online TV kwa Instagram, kwa TikTok, lakini pia huko YouTube hakikisha kwamba umesubscribe. Wakaribishe pia wana wa subscribe, au sio? Kipindi hichi hapa ni kila siku ya Ijumaa. Kwa niaba ya timu nzima ya Kiredio, nikukumbushe kwamba hutakiwi kukosa Ijumaa ijayo.